Yote naomba nitumie fursa hii, niko na kamanda wa zimamoto wa mkoa wa Mwanza, lakini pia nilikuwa na afisa usalama RPC na wadau wa vyombo vyote vya ulinzi na usalama wa mkoa wa Mwanza. Nataka nitumie nafasi hii, kwa bahati nzuri, wakati moto unaanza na mimi nilikuwa maeneo ya hapa karibu, kwa hiyo nilikuwa natoka ofisini narudi nyumbani, nimekimbilia hapa, nimekuta moto uko kwenye hatua ya awali ya moshi tu. Lakini kama mnavyojua moto haukawii muda mwingi kutoka kwenye moshi kuwa kwenye moto wenyewe wenye nguvu namna hii. Kwa hiyo mpaka tulipofika hatua ile, nadhani jambo kubwa tunalotaka kufanya kwanza ni kuwashukuru sana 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 Jeshi la Zimamoto, Jeshi la Uokoaji na Zimamoto na vyombo vingine vyote vya ulinzi na usalama vilivyoungana na hawa mabwana kuzuia hii hali. Tuna NMB hapo nyuma, branch kubwa kabisa iko hapo nyuma, wote mnaijua. Kuna benki kuu iko nyuma hapo, tuna majengo mengine kwa huku pembeni. Sasa kwa moto ule, kwa kasi iliyokuwa inakwenda nayo na ukubwa ilikuwa inakwenda nayo, hapa tungeteketeza hii hoteli na mambo mengine yote. Kwa hiyo kwanza naomba niwashukuru vyombo, lakini pia niwashukuru na wananchi. Wakati walipokuwa wanakuja hapa walikuwa wamejazana sasa kama wanaangalia mechi ya mpira. Tumewasihi, tumeondoa watu, wameingia ndani, wamefanya kazi yao. Mpaka dakika hii nilikuwa napata taarifa ya kamanda wa zimamoto wa mkoa kwamba asilimia 95 ya kazi imekwisha na kwamba sasa hivi tuko kwenye hatua ile ya kusema ni kuuzima ule ya moto wenyewe umezimika, sasa wanapita kuupoza. Na ndio nikasema basi, najua nyinyi wote mko hapa mnataka kupata taarifa ya hali halisi. Taarifa hali ndio hiyo kwamba moto umedhibitiwa. Namshukuru Mwenyezi Mungu sana, lakini nawashukuru na hawa wadau wote wote waliohusika kwa namna moja au nyingine, mpaka makampuni ya watu binafsi wakina Nile Pesh na nani wote wameleta maji na nini. Yani ilikuwa ni shughuli ambayo kwa kweli watu wote wameshirikiana kwa nguvu kabisa, vinginevyo tungepata balaa kubwa sana Mwanza leo. Lakini namshukuru Mwenyezi Mungu, jambo limekwenda salama, na mimi mwenyewe nilikuwepo hapa mwanzo mpaka mwisho, kwa hiyo nimeshuhudia kazi kubwa iliyofanywa na ushirikiano mkubwa uliokuwepo baina ya vyombo na taasisi mbalimbali, mpaka taasisi za watu binafsi wamekuja hapa. Kwa hiyo nawashukuru wote sana, lakini jambo limekwisha salama. Lakini pia nawashukuru na nyinyi wanahabari. Nimepata simu nyingi sana hapa za Tanzania nzima wakiamini kwamba jambo ni kubwa, na ni kweli nilikuwa ni kubwa, lakini kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu limedhibitiwa. Kwa hiyo kama tumejifunza jambo ni kwamba tumejifunza kwamba hakuna kwenye majanga kama haya, hakuna jambo la kusema tulidhani.
Inspekta Kamila ni kaimu kamanda wa Jeshi la Zimamoto mkoa wa Mwanza. Tumepokea taarifa hii jioni na tena nimepokea taarifa hii kutoka kwa Mheshimiwa mkuu wa mkoa mwenyewe, na yeye alikuwa hapa, na wakati huo magari yetu yalikuwa yameshaanza kutoka maeneo ya Nyamagana mnapojua yanapaki, ikatoka gari la kwanza na baadaye likaja gari la pili, lakini baadaye tuliweza kuwataarifu wenzetu wakatoa gari kutoka airport, tukapata boza lingine kutoka MTC ya JWTZ, tukapata na gari lingine kutoka Nile Beach, ambayo yote kwa ujumla pamoja na MWAUWASA ambao ameleta boza hapa. Kwa hivyo tumeuzima moto huu vizuri na maji yalikuwa ya kutosha kutoka kwenye magari yetu, lakini kama alivyoeleza Mheshimiwa mkuu wa mkoa na mwenyekiti wa kamati ya usalama wa mkoa, ni kweli kwamba mifumo mingine ya maji iliyokuwa hapa kidogo ilikuwa changamoto, na mfumo wa Benki Kuu wa maji kwa maana ya hydrant, vile visima vinavyotoa maji ya dharura umetusaidia sana kuuzima moto huu, na moto umezimwa kwa asilimia sasa 95 na sasa tunaelekea asilimia 100, na huko juu tena kama mnavyoona wanahabari, moto umekwisha na sasa ni hali ya kupooza, panapoa, panapopoa, ambayo ni stage ya mwisho, tunafanya cooling. Cooling ni hali ile ya kumalizia kupooza ile joto irudi tena kwenye zero ili moto usiendelee na hautawaka tena, maana umedhibitiwa asilimia zote. Nimepita mwenyewe kule juu, nimekagua kila kona hapa, hakuna moto tena mwingine ambao unaendelea. Wito wangu kwa wananchi, kama alivyoeleza Mheshimiwa mkuu wa mkoa, kwamba wakati wote majanga haya hayana taarifa, hayana barua wala hayana kadi ya mwaliko, yanatokea muda wote na moto unakimbia kwa kasi sana. Mathalan chumba kimoja tu chenye furniture Ambacho kimsingi tumekikuta kule juu. Furniture yenye chumba chenye ukubwa wa mita 3.5 kwa 4 kinaweza kuchukua dakika 5 tu mpaka 8. Kwa hiyo kuanzia muda ule uliowaka utagundua moto unaweza kukimbia kiasi gani. Kukiwa na vitu vya plastiki ambayo nature yake ni product za gesi, kinakimbia kwa haraka sana, kitu ambacho kimesababisha moto huu mlikuwa mnauona ni mkubwa sana, lakini kwa weledi wa askari wetu wa zimamoto tumejaribu kuudhibiti usielekee upande wa mashariki ambako kulikuwa na nyumba nyingine kama mnavyoona, na upande wa nyuma wa kaskazini ambao kulikuwa na benki kuu, na upande wa magharibi ambao kulikuwa na benki ya NMB. Lakini vile vile kama mnavyoona hoteli iliyoko nyuma yetu hapa imebaki. Hii ni kwa sababu tulijaribu kudhibiti kwa kasi na kwa nguvu kubwa sana kama alivyoeleza Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, na hatimaye zoezi hili limekamilika. Kwa hiyo tunaomba wamiliki wote wa majengo waendelee kuwa makini na kuhakikisha mifumo yao inafanya kazi ya zimamoto.
Ya zima moto inafanya kazi.
Na sisi wenyewe tena kwa masomo haya kama ilivyo kawaida yetu tutaendelea kupita kila jengo, hasa majengo ambayo yanahusisha umma wa watu, kwa sababu maisha ya watu ni ya muhimu zaidi. Uchumi unasimama sasa, hata kama watalipwa na bima bado hawalipwi leo. Kwa hivyo tunawasisitiza sana, mifumo hii ni ya lazima na ni ya muhimu. Uhai wa Mtanzania ni wa lazima, na sisi tunapenda kila Mtanzania aendelee kuwa hai. Kwa hivyo wito wangu ni kwamba waendelee kuhakikisha mifumo ya zimamoto inazingatiwa, wasichukulie jambo dogo kabisa, linaweza kugharimu sio tu mali, kikubwa zaidi ni maisha ya Watanzania wenzetu.
Kumpa pole sana mkurugenzi wa taasisi ya Mwanza Hoteli na jamii yote ya Mwanza Hoteli na wananchi wote wa wilaya Nyamagana kwa tukio kubwa lililotupata la kupata ajali ya moto katika hoteli yetu ya kihistoria, hoteli inayotangaza jiji letu la Mwanza, hoteli ya Mwanza Hoteli. Nachoweza kusema tu kwamba naomba nichukue nafasi hii kumshukuru mkuu wetu wa mkoa wa Mwanza Mheshimiwa Adam Kighoma Malima, lakini pia nishukuru wajumbe wa kamati ya usalama ya mkoa na pia nishukuru wajumbe wa kamati ya usalama ya wilaya na jamii yote ya Mwanamwanza kwa namna ambavyo wameshiriki katika tukio hilo ambalo lilikuwa limetupata ambalo ni kubwa la kuunguliwa na hoteli yetu kubwa. Ninashukuru kwamba taasisi zote zimetoa ushirikiano wa hali ya juu kuanzia zimamoto kwenda MWAUWASA kwa maana ya kuleta maji, Nile Peach na taasisi zote za kijeshi wote wametoa ushirikiano wa hali ya juu. Lakini shukrani za pekee ziwaendee zimamoto mkoa wa Mwanza chini ya uongozi wa mkuu wa mkoa wa Mwanza, zimamoto wilaya Nyamagana na wananchi wote, jamii ya wanamwanza kwa namna ambavyo tukio hili kwa kweli limeleta mshtuko na wakaweza kutukimbilia, na kwa ushirikiano wao wa pamoja tumeweza kufanikiwa kuuzima moto.